Wewe ni kama nani unanifuata mimi? Haya mambo ni ya watu wazima, tukae na watu wazima tuongee. Lakini ninavyokuambia mimi, nakuomba, natema mate, uhakikishe yasije yakakauka iwe kushaondoka hapa kwangu.
Sikiliza mzee, mimi nitaondoka, lakini mpaka nitakapokuambia ukweli, na si kwa sababu ya mate kukauka. Nyinyi wazee, baadhi yenu ndio sababu kubwa ya kuongezeka kwa wajane kila siku. Akitokea mtu mwenye pesa nyingi, mali, magari, huyo ndo mkwe bora kwenu. Mnahisi ndio mwisho wa umaskini. Wanawake hawahitaji yote haya, wanachokitaka ni mapenzi ya dhati. Endapo ukinilazimisha Asma kuolewa na mwanamume asiyempenda, utajivua nguo mwenyewe na kuondoa heshima yako. Maana kitakachotokea ni Asma kurudi nyumbani akiwa mjane. Tuungane kwa pamoja kupunguza idadi ya wajane. Mimi nahisi tukiwa pamoja hili jambo linawezekana.
Wewe nenda tu bana, huwezi ukanipangia vyovyote mimi vya kufanya kuhusu mwanangu. Wewe si mpumbavu tu. We nenda, hayo maneno hata kwenye kanga yamo, we nenda. Wahenga walisema vyako ni vyako na wenzio, vikikupata ni vyako pekeo. Bila kumpigia simu kakaangu hapa nitabugi sana, kwa sababu mtoto kashanikalia vibaya sana. Ngoja nimpigie simu kakaangu, hii ndoa ifanywe haraka kabisa inavyowezekana. Halo, mambo vipi kaka? Mambo vipi? Sasa ninachotaka mimi unisikilize kiumakini sana. Kuna mtoto wa Bishore, naona huyu mtoto anataka kunivua nguo, kwa hiyo nataka hii ndoa ifanywe haraka haraka, na insha kukopa vitu vya watu, kwa sababu nataka hii shughuli ifanywe haraka inavyowezekana. Kwa hiyo ninachotaka mimi basi hii ndoa bana ifanywe haraka haraka kama ndoa ya mkeka vile. Basi sawa, haina shida.
Hodi wenyewe.
Karibu. Nkuwa uzuri kuja kwa sababu na hamu wewe kweli. We huna urafiki, huna mavi. Kumbe lengo lako weye mwanangu asiolewe, uolewe weye. Lakini nakwambia hutoolewa na hutoolewa ng'o.
Halo, sijawahi kukuvunjia heshima kabla, ila hivi tunavyokwenda inalazimika iwe hivyo. Unadhani mimi ni kama wewe? Niache mapenzi ya dhati nifanye ndoa kama ajira? Na hivyo tunavyokwenda hiyo ndoa itakutokea puani. Muangalie vile mtu mzima ovyo.
Sasa subiri dakika mbili tu ndakuchukulia mume, maana mume yumo humu ndani. Mwanamke wenyewe miguu yote ya kuchoto, hana lolote alilonalo. Hajanifanyia utovu wa adabu hapa. Mshenzi mkubwa huyu. Mbona hweka kama mwanamke kweli? Wende kaa nikakupa mume mbwawe.
Zuena, hapana, lazima itakuwa kuna jambo. Nimemwona Asma kama hayuko sawa hivi, mara nawe tena unakimbia, kuna nini?
Umemwona Asma? Umemwona wapi? Niambie basi.
Anaenda kule,
Sawa, sisi tupo sawa, hamna shida, baadaye.
najua.
Zuena, pumzika ili uniambie kwa nini unakimbia?
Nipumzike ili ajinyonge?
Ajinyonge?
Ndiyo.
Nani?
Asma,
Asma, mama yangu. Hapana, hichi kitu hakitowezekana.
unaenda wapi? Ni huku.
Asma.
Asma.
Lakini
Lakini nini? Unaweza kuniambia Jayman, yupo wapi mtu alokuwa akinipenda na kunithamini, alokuwa akinitetea hata kama kosa nafanya mimi? Yuko wapi Jayman?
mimi si nipo.
Hapana, so wewe. Kama ingelikuwa wewe upo, mimi nisingefikia kutaka kujitoa uhai wangu na kumwaga machozi yangu.
Asma, lakini Asma.
Unasemaje Zuena? Umemwona Jayman kama ni msaliti?
Ndiyo.
Zuena,
Niache niongee Jayman. Wewe ndio ni msaliti. Umemsaliti mama yako aliyekukataza kuwa karibu na Asma baada ya kukosa kipigo kwa yule mshenzi king'ang'anizi wa ndoa. Je, huo sio usaliti? Naomba utoe kilichomo ndani ya mfuko wako. Huyo ni nani?
kipenzi changu Asma.
Je, unampenda?
Ndiyo, nampenda sana Asma zaidi anavyoyapenda maisha yangu. Asma, hivi unadhani ni maamuzi mazuri unataka kuyachukua? Asma, wale wanaojinyonga na wanaokunywa sumu kwa sababu ya mapenzi sio kwamba hawana akili, bali hii ni tafsiri ya kweli ya neno upendo. Ili ufunge ndoa na mtu unayempenda ni lazima kuvuka changamoto. Maumivu nawapitia na wapitia mara mbili zaidi. Tuvuke hizi changamoto ili tukaishi kwa furaha. Kujinyonga au kunywa sumu sio suluhisho, isipokuwa ni kuacha historia mbaya na kujiandalia mazingira magumu huko tunakoenda. Na hii ni dhambi kubwa ya kudhulumu nafsi. Asma, nipo tayari kupambania penzi letu mpaka kufikia malengo.
Hata mimi nipo tayari pia.
Hongereni sana, na mimi nitajitahidi, nitawasaidia kwa njia rahisi.
Mambo vipi Zuena?
Poa.
Hili suala la ndoa ya Asma hujui inanichanganya.
Kivipi?
Sasa kesho anaenda kuoa ni Jeman ama huyo mshikaji mwingine? Kwa sababu wewe ndiyo mtu wa karibu, lazima utakuwa unajua. Unaweza kunijuvya mtu wangu?
Kesho hiyo kesho.
Ndiyo
Ha, inabidi gemu ianze.
gemu tena, alafu hujanijuvya au basi acha tu.
Basi ya inshallah jamani, hamna shida. Jambo hili litakuwa inshallah.
Tatizo lolote.
Ni nini hichi ninachokiona kwenye macho yangu? Amba kweli, muungwana akivuliwa nguo hasimami huchutama, hasimami huchutama. Ah! Lakini katika nyie tutajua nani star nani adui, na kwa hili sitolikalia kimya mimi. Unafuata nini na wewe hapa?
Nimekuja kama muhusika kwenye huu mchezo na huwezi kuumaliza kirahisi wakati wahusika hatujakamilika. Na nilikuletea sasa ni star, na huenda wewe ukawa ni adui mkubwa.
Yuko wapi huyo star? Yuko wapi? Nioneshe yuko wapi?
Baba, kuna kitu gani kinaendelea? Na wewe umefuata nini hapa na mimba yako ya mchongo?
Usinichekeshe. Ulinitumia kama chombo cha starehe na kunisaliti baada ya kuambia nina mimba yako, ambayo kwamba leo hii unaniambia ni mimba mchongo. Sasa basi, leo utachagua moja, kusuka au kunyoa.
We! Kimya. Nazungumza hapa kama baba. Ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Mzee Simba, mimi siko hapa kushiriki katika kudhalilisha wanawake. Isitoshe, kumpa ujauzito mwanamke nje ya ndoa ni kosa kisheria au ni udhalilishaji kabisa. Na vile vile kumuozesha msichana mume asiyompenda pia ni uvunjaji wa sheria. Kwa hiyo sasa leo nataka nitoe mfano kwa mwanangu, jamii ielewe kwamba
Basi basi basi, hapa hatuko kwenye uwanja wa vita, tuko kutafuta suluhu tu, na jambo kushalimaliza. Kama atavuna alichokipanda.
sasa mwanangu, nitazame, mke wa kwanza nitakuozesha mwanamke uliyemtia ujauzito mpaka atakapojifungua ndio tutafanya harusi, na mke wa pili nitakuozesha mtoto wa mzee Simba.
Haya unaosema una akili timamu hivi? Wanifanya meno kuwa wazimu sana eh? Wanifanya mimi na kichaa sana eh? Hilo haliwezekani, na mimi nina maamuzi yangu. Mwanangu Asma,
Abe baba.
na kuomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Nimeshakusamehe baba.
Mwanangu Jeman,
Naam banko.
na kuomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Nimeshakusamehe banko.
Kwa hiyo hili tutafunga ndoa hapa hapa kabisa. Halafu nataka nikwambie tu mkwe wangu, maana sasa ni mkwe wangu. Mtoto akinyelea kiganja hakikatwi mwanangu chaushewa. Na waomba munisamehe, na leo hili nitakalopitisha ni hapa hapa na kufungisha ndoa na mwanangu, basi hakuna chengine.
Shehe yupo, tupe.
Harusi pambe hapa tukapata halwa na tende na kahwa, lakini twendeni tu.
Sikiliza nikwambie shehe, mchuzi wa mbwa hunywewa moto, mchuzi wa mbwa hunyoa moto. Kwa hiyo ili hakuna halua, hakuna tende, waoane waondoke. Sawa. Kaa hapa.